Historia kuna mpiganaji mmoja zamani alikuwa anaitwa Mike Tyson. Wangapi wanamfahamu Tyson? Wale wa zamani mnafahamu. Amewahi kuwa bingwa wa dunia, si mara moja, si mara mbili. Lakini meneja wake aliyekuwa amemwajiri anaitwa Donald Trump, rais wa Marekani wa sasa. Aliajiriwa na Tyson. Wakati Tyson anapigana, anayeokota hela za Tyson ni Donald Trump. Tyson akapata hela, akaokota vimwana wa kila aina, vimwana, akamwana mwana. Tyson muda wa kupigana kwake ukaisha, akaanza kupigwa, anadondoka. Mshahara wa Trump upo, wa Tyson uko kwa vimwana. Punga mkono. Apandacho mtu. Mimi nafundisha kipawa kilichoibiwa kinaibiwaje? Unapopoteza muda wako kwenye mambo ya ovyo, umeibiwa. Tyson hakutambua nyakati, na mhubiri namfuatilia sana. Sasa hivi Tyson ana miaka 53. Nimeona ametangaza kurudi ulingoni, kafufuka. Kumbuka amekuwa bingwa akiwa na miaka nafikiri 20. Sasa akapoteza miaka hapa katikati. Sasa hivi ninavyokuambia Tyson anapasha, anarudi ulingoni kwenda kufufua kipaji chake kilichoibiwa ili apate hela ya kustafia. Na maajabu nilikuwa namwangalia jana anavyofanya mazoezi, utafikiri kijana mwenye miaka 20. Kama Tyson leo anawaza kurudi ulingoni, kwa nini na wewe usirudi ulingoni? Karama yako rudi ulingoni, kipawa chako kirudi ulingoni, biashara yako irudi ulingoni, ndoa yako irudi ulingoni, afya yako irudi ulingoni. Rudi ulingoni dada, rudi ulingoni kijana, rudi ulingoni binti, rudi ulingoni. Tunarudi ulingoni. Nasema rudi ulingoni, nasema rudi ulingoni, nasema rudi ulingoni, nasema rudi ulingoni. Dada rudi ulingoni, kaka rudi ulingoni, karama yake rudi ulingoni, kipawa chako rudi ulingoni, kibiashara rudi ulingoni, kindoa rudi ulingoni. Walikuweka pembeni, sasa toka pembeni. Walizika karama yako, tangaza kufufuka kwako. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akasema Lazaro yuko hai. Tangaza uhai wako, tangaza uhai wako. Riakaba, riakaba, riakaba. Tangaza uhai wako, tangaza uhai wako, tangaza karama yako, tangaza kipawa chako. Aliyezikwa, aliyezikwa leo anafufuka, leo anafufuka. Tabiri juu yako, tabiri juu ya ndoa yako, tabiri juu ya maisha yako. Yesu aliwahi kuweka mikono kwa kipofu, mtu ambaye alikuwa haoni. Alikuwa na macho lakini haoni. Akaweka mikono akamwombea. Alafu akamuuliza yule kipofu, unaona? Yule kipofu akasema, ninaona watu kama miti. Akaweka mikono mara ya pili kwa yule kipofu, akamwambia, sasa unaona nini? Akasema, naona watu sawasawa. Yesu akamwambia, nenda zako, umepona. Kwa nini Bwana amenipa hilo jambo? Nikaagizwa na nimeagizwa vizuri tu. Yesu akasema namna hii, hii mlioiona haiwezekaniki mpaka kwa kufunga na kuomba, ili watu wako hao uliowaombea karama zao, vipawa vyao, maisha yao yafanye kazi sawasawa, waambie wafunge na kuomba. Ninawaomba siku ya Ijumaa tutafunga. Tutafunga Ijumaa. Hatutakula wala kunywa siku nzima, ili Jumamosi tuwekewe mikono tena kwa ajili ya vipawa na karama zetu viende vikafanye kazi sawa sawa, kazi sawa sawa, kazi sawa sawa, kazi sawa sawa. Siku ya tatu Jumapili tutakuwa tunahitimisha, unaondoka hapa unarudi ulingoni.
Tunaweza kulazimisha mambo. Ndio maana Bwana leo akanipa ramani. Nimeishia hapa hapo kwenye ukurasa wa kwanza. Mimi namsikiliza Mungu. Nasema mimi namsikiliza Mungu. Nasema mimi namsikiliza Mungu. Wangapi wako tayari kurudi ulingoni? Kihuduma, kibiashara, kikalama, kivipawa. Mwambie jirani yako, narudi ulingoni. By power, by force. Tangu leo ninarudi ulingoni. Makofi ya shangwe na vigeregere. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunarudi ulingoni. Tunarudi ulingoni. Amos 9:11 anasema nitainua tena. Nitakuinua tena. Mama utainuliwa tena. Dada utainuliwa tena. Kaka utainuliwa tena. Nguvu yako iliyopotea inakwenda kurejea kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, kama tai, utarudi ulingoni. Wasiotaka kukuona watakuona. Wasiotaka kutambua watakutambua. Wasiotaka kukuthamini watalazimishwa wakuthamini. Imani yako na imani yangu tukiunganisha, kuna jambo linatokea. Ijumaa hii tunafunga, Jumamosi tunaingia hapa. Maana yake tunafunga, tunaweka kambi ya siku tatu kwa ajili ya kurejesha vipawa na kalama vilivyoibiwa. Tutakuwa hapa Ijumaa, tutakuwa hapa Jumamosi tunaombewa, Jumapili siku ya tatu tunaondoka. Kama Yesu alivyotoka kaburini, nawe lazima utoke. Na kama ulikuwa hujaelewa, umeona leo. Kama ulikuwa na mashaka, yaambie mashaka bye bye, nimeelewa. Kama Tyson anarudi ulingoni na miaka 53, nami narudi mlongoni. Dada, hujachelewa, rudi ulingoni. Kuna wengine wasichana wamechoka, wamejiachia achia. Sasa endelea kujipitisha pitisha poda, unarudi mlingoni, shela yako naiona, pete yako naiona, baraka yako naiona. Mchungaji, miaka imeenda imeenda, ya kwao kwako hujaenda. Bwana anakwenda kukurejeshia ujana kama tai. Ninayo furaha kwa sababu ninaona jeshi kubwa linarudi ulingoni. Ulikuwa unaomba, sasa uombe, utaomba tena. Na ulikuwa ufungi, walishapiga huko chali, sasa unainuka. Jitangazie mema ili mema yawe kwako. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Wakamwambia Yesu, mbona sisi tumejaribu imeshindikana? Akasema namna hii haiwezekani, paka kwa kufunga na kuomba. Omba, funga, hautakufa, Mungu atakusaidia. Jambo la pili, hakuna mtu aliyewahi kushushwa bila kutolewa sadaka za kushushwa. Hawa warogaji wanawarogeni, wanawasemea, wanawatolea sadaka. Na wewe Jumamosi, toa sadaka kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Toa sadaka kwa ajili ya watoto wako. Toa sadaka kwa ajili ya familia yako. Aliyekushusha atashuka yeye. Haya ni maagizo maalum ya Mungu. Ulichoibiwa ni kitu gani? Yesu akaweka mkono mara ya pili, nami nakwenda kuweka mkono mara ya pili na mara ya tatu Jumapili namaliza. Dozi inapigwa Jumamosi, inapigwa Jumapili, tunaondoka. Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, Mungu akufanyie kicheko, Mungu akutetee na akupiganie. Yale mabaya yaliyokuwa yamewekwa kwako yasiendelee tena.